Kwanza, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndiyo mlezi wa vyama vya siasa vyenye usajili kamili na tunavilea kwa mujibu wa sheria yetu ya vyama vya siasa. Kwa kuvisimamia tunavisajili na kuvisimamia kuhakikisha kwamba vyama vinaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya vyama vya siasa na katiba zao na kanuni walizojiwekea. Sasa katika muktadha huo tunapata sisi huwa mialiko ya kuja katika mikutano ya vyama vya siasa pale kukiwa na jambo la kisheria linalotuhusu. Na ndugu waandishi, hata wiki iliyopita nadhani kwenye tarehe 11 nilikuwa kwenye mkutano wa Chadema, walitualika kwa ajili walikuwa na zoezi la kuteua bodi ya wadhamini. Kwa nikahudhuria pale na tukaomba, kwa sababu walikuwa na mchakato wa kupitia ile rufaa za wabunge wao wale, tuwepo tuangalie ule mchakato wa kisheria jinsi gani wanatekeleza katiba na kanuni zao. Kwa vile vile NCCR nao walituletea barua kutualika katika mkutano wao huu wa halmashauri kuu, wakituambia kwamba watakuwa na mchakato wa kufanya mabadiliko katika bodi yao ya wadhamini, na hilo kisheria, chama kinapofanya mabadiliko katika bodi ya wadhamini lazima kuwe na afisa wa serikali ndipo yale angalie mchakato kama wale wadhamini wanatolewa kwa mujibu wa katiba. Lakini mambo mengine ya ndani wakijadili huwa tunawaachia wenyewe. Sasa tukaja hapa kwa mujibu wa sheria kwenye kikao hiki pamoja na mabadiliko ya bodi ya wadhamini, tukakutana na ajenda nyingine hii iliyojitokeza ya hali ya kisiasa ndani ya chama, ambapo na mimi kama nyie tukaona hayo maazimio yamejitokeza kwamba amesimamishwa mwenyekiti wa taifa wa chama chao ndugu Francis Mbatia na makamu wake ndugu Angelina wamesimamishwa katika uongozi wa chama. Kwa hiyo kwa sisi tumeshuhudia aliyotokea, tunasubiri taarifa rasmi tuipokee kutoka chama cha NCCR Mageuzi, halafu ndipo tutatoa msimamo wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini kikao tumeona kimefanyika, wajumbe tumeona wapo, viongozi wapo.
Mchakato wa kumsimamisha Bwana James Mbatia pamoja na kufanya mabadiliko ya bodi ya wadhamini, wewe ulikuwa shuhuda, umekwenda sawa kwa kiwango gani kwa mujibu wa sheria na taratibu?
Kimsingi nilikuwepo, nimeona akidi imesomwa, wajumbe wapo na nyie mmeshuhudia wakijitambulisha. Sasa na sisi tuna orodha yetu kule ya wajumbe ofisini, kwa na sisi tutaenda kulinganisha na tulionayo pale ofisini, lakini wajumbe wamesomwa wapo, akidi imesomwa vizuri kwamba iko ni akidi kwa jinsi ilivyosomwa inatimia, kwa ina maana ikitimia ni kikao halali na utaratibu unaonekana umefuatwa kwa mujibu wa katiba yao wa kuwasimamisha. Kwa hali ilivyo tu unaona kwamba ule utaratibu umekwenda vizuri. Kwa mambo mengine tutaangalia kwa jinsi atakavyo taarifa itakapoletwa kamili pale ofisini, ndio tutaangalia na tutaangalia kwa mujibu wa katiba na kanuni yao, tutajipa muda tuipitie, kwa tutatoa msimamo baadaye.